Mimi Bunda BM kutokea Mwananchi Digital, na leo bwana niko na moja kati ya makomedi ambao wanafanya vizuri kutokea platform ya Watubaki, anaitwa Deogratius. Sisi nimepatia vizuri jina lako?
Iko sawa hiyo mzee baba, fresh.
Bwana inakuaje?
Mia sana ni aje?
Bwana safi. Kwanza macomedian mmeonekana kama ni watu ambao yani hamjajiamini kama nyie tayari mmeshakuwa mastaa.
Si hiyo mpya hiyo si kuisikia. Hey, ikoje hiyo?
Watu wanadai kwamba macomedian yani kwamba kwenye sehemu za mikusanyiko yani labda kwamba kuna mastaa wanakuja, nyie hamtokei, yani hamuonekani kwenye events na vitu vingine kama hivyo. Inasababishwa na nini?
Hatualikwi tu. Sisi watu wadogo sana. Sasa tusipoalikwa sio tukafukuzwa kwenye party za watu. No.
Wengine wanadai kwamba mmekuwa wanyonge.
Amna bana, seriously speaking, I think ni sijui, labda nijizungumzie tu mimi mwenyewe. Kwa nini labda sionekani, labda nafikiri tu ni kwa sababu labda sijaalikwa au tu sina nisemeje, sina marafiki wengi ambao labda manake ni mastaa, si ndio? Labda sina marafiki wengi mastaa ambao na hang out nao. Unajua kunaweza kuwa na rafiki star lakini you don't hang out with them or something. Kwa hiyo ni hivyo, lakini tutakuja kwa si issue si ni kuwa na marafiki mastaa au
Kuna marafiki mastaa na kuonekana kwenye ma event, matukio yale.
kuonekana kama ma event nini, onekane mastaa na yo, it will happen. Unajua wote tumeanza common people tu kawaida. So when we get there we're gonna make these friends, lakini iwe organic, sio kitu cha kulazimisha ili na wewe uonekane kwamba yo. Unajua kuna ile ambayo you don't believe in your talent na uamini katika product unaoitoa kiasi kwamba unafikiri ili watu wasikilize unachokifanya ni lazima ujiassociate na watu fulani au mastaa fulani. Hapana, that's not right. So we just do comedy and it goes there. Tunashukuru Watanzania wanapokea. Hiyo itatupa umaarufu na I mean, inatupa umaarufu taratibu taratibu, lakini hiyo ikitufikisha ambao uko kwenye umaarufu ambao siku moja tutakaa na mastaa tulikutana labda backstage sehemu fulani, and then we start, we vibe, tunakuwa marafiki, it's fine. Lakini sio ile ya kwamba sasa inabidi ni force you style nikae na wasanii mwanangu na mimi nionekane msanii. Alafu sasa tatizo lingine la comedians, I guess we don't really feel like stars. Yani si nikwambie, yani comedian inawezekana akawa superstar kwa maana ya kwamba anajulikana au famous, lakini they are not really celebrities. Yani sijui mimi at least niko hivyo na comedians nao wafuatilia. Yani tuna hiyo yani kwamba si ni watu wa wananchi.
Oya.
We, yani wewe, yani sio oya oya kwa maana ya kwamba oya oya hatujielewi, lakini tu unajua ni rahisi zaidi kwa wewe kumapproach comedian na kuanza kuongea naye kuliko msanii, kwa sababu msanii unaogopa nini? Sasa sisi wananchi wa kawaida. Yeah, I guess hivyo, na pia na uka za watu. Kuna wengine wanapenda ustaa na it happens, so it's sikutegemea kwamba itakuwa ni issue kwamba wow, washikaji hawaonekani, hawajiamini. Hamna bana, sio kweli.
Sawa, moja, kuna watu nimekutana nao mtaani na wanadai kwamba baada ya nyie kujitoa Cheka Tunakuja Watubaki, imekuwa ni chachu ya kufanya soko la comedy ama industry ya comedy kuwa katika kiwango cha juu zaidi. Imekaaje kwa upande wako?
Mimi nafikiri kama wao wanasema hivyo na lisemwalo lipo kama lipo linakuja. Mimi nafikiri hilo lije tu kama tulichokifanya sisi kwa maana ya simama pembeni na kufanya vile ambavyo sisi tunaamini inatakiwa ifanywe, kuleta matokeo ambayo sisi tunaamini ni matokeo sio tu chanya lakini ni sustainable, ni matokeo endelevu. Kama hiyo sisi kufanya hivyo afu imeshaonekana kabisa kwamba inaleta chachu, hilo ni jema kwetu. Tunaomba litokee hilo.
Baada ya wa comedy kuwapa watu maarufu na kuwapa watu tuseme maisha fulani hivi, sasa hivi kumekuwa pia na wimbi la idadi kubwa sana ya macomedian kutokea kuanzia wadogo, na maanisha kwenye level ya chini kabisa. Tunahisi approach yenu ama nyie ndio chachu ya kusababisha mpaka macomedian wamekuwa wengi. Na nini mawazo yako juu ya hao macomedian ambao wanakuja sasa hivi, inamaanisha upcoming, kwa sababu wewe tayari ushafika level fulani. Umefika level fulani. Hao upcoming, nini mawazo yako? Wanafanya vizuri ama ni kama wanakosea, wanakosea wapi?
Kwanza kabisa, kwa maneno yako inamaanisha kwamba kuna wimbi la watu ambao limeanza kuingia kwenye comedy kutokana na harakati au safari ya comedy ambayo watu tulianzisha, si ndio? So kwanza kabisa that is a very good thing kwetu. Yani mimi leo unanipa habari nzuri nzuri.
Kama ni hivyo kwetu ni positive, kwa sababu issue ni kujenga soko la comedy, na sisi kama comedians, let's say labda kwa mfano Watubaki peke yake hatuwezi kuihudumia hata Dar es Salaam tu peke yake, we can't. You need comedians wengi zaidi. If it is an industry, kama ni tasnia kubwa au ni kiwanda, hakiwezi kuwa kina producer mmoja au wawili, tunatakiwa tuwe wengi. Kwa hiyo vitu kama Downtown Show, Bando la Kicheko Arusha, nini nazungumzia platform mpya, zingine sikumbuki, hiyo ni comedy na nini, it's a positive thing.
Uni comedy.
Imaanisha kama mna alisema Afande Sele, rap kama dhehebu, si wasanii kama wafuasi. Wingi wa wasanii inamaanisha tumekubalika, si ndio? Yes. So that is nice kwamba comedy inakuwa, lakini kwa comedians ambao wanakuja, yo, oh, lazima upambanie mwanangu. You need to put in the work, you need to learn. Mimi mwenyewe bado najifunza, tunajifunza, so learn. Mambo ya ustaa kwanza nani, achana nao kwanza. That will come. Do not look for, Kevin Hart alishaisema, don't look for opportunities if you cannot deliver. Yani usitafute fursa kama huna cha kutoa. Wanasema success ni ile luck, wanasema ni preparation ina meet opportunity, ndo inakuwa bahati, si ndio? So just prepare yourself, stay good, jipike. Soko ni kubwa, nafasi ni nyingi, yani the world is out there for you guys. Lakini watakaomiliki au watakaofaidika na comedy, let's just say Tanzania kwa stand up comedians, ni competent stand up comedians. So get competent, tokea kwenye comedy clubs kama hivi The Base, kuna Punchline na wengine wote wanaofanya. Learn the skill bro, learn the craft, ama mambo mengine ni mambo madogo tu.
Umeongelea swala zima la skills na vitu vingine kama hivyo, na kuna tuhuma ambazo ziliibuka za baadhi ya comedians kurudia jokes kwenye matukio mbalimbali na zimeonekana onekana sana. Wengi nimewauliza juu ya mitazamo yao juu ya hili, lakini pia natamani nijue kwa upande wako kurudia jokes imekaaje? Kwa sababu unaweza tukaongea kitaalamu, kuna wale watu ambao hawako deep kwenye comedy wasikuelewe katika akili ya kawaida. Tuongelee swala zima la kurudia jokes, ni sahihi ama si sahihi? Au kama ni sahihi kwa nini?
Wanasema hakuna sheria kwenye stand up comedy, lakini sheria namba moja ni kwamba usiibe. Kurudia jokes sio tatizo, it's your piece, it's your, yani sasa na ukamkataze One Day Incredible pale bwana asiimbe tena umenisoma sio pio number or whatever, umenisoma sio, ni nyimbo yake, it's his piece, it's his artwork, anaruhusiwa kurudia. Ngoja nikwambie sasa kinachotokea kwa Tanzania. Comedians wote, stand up comedians unajua wote duniani wanarudia jokes, but what happens is this setting ambayo atafanya hiyo. Kwa mfano ni sawa sana mimi ni perform hiyo joke hapa Dar es Salaam, afu kesho niende nikarudie joke hiyo hiyo Mwanza, au ni perform hapa Dar es Salaam nitoke hapo kwa maana ya Kinondoni niende nikaiperform Ilala, au hapa hapa Kinondoni nitoke hapa The Base niende nikaperform labda I don't know Mlimani City. Unanielewa sio ninachokisema? Sasa the thing is with jokes watu hawataki kuzisikia mara mbili, kwa sababu ukishaisikia ni unaijua, si unanielewa? Kuna zile ambazo zinakuwa nzuri kiasi kwamba umeisikia mara ngapi, lakini bado unataka kuendelea kuisikia. So ngoja nikwambie utofauti na hili swala, naomba niliongelee, maana watu wanazungumza sana lakini taarifa hakuna. Lakini kama kawaida Utanzania ni kuongea vitu ambavyo huvijui. Tuendelee kudumisha Utanzania. Now here's the thing, Watanzania wenzangu. The way stand up comedy culture imekaa Marekani ambako ndiko tumeiga ni hivi. Comedian anatoka nyumbani, ana idea zake, anaenda comedy club kama hapa leo The Base hapa Comics Lab, anajaribu, anatengeneza dakika zake 5, 10, baadaye zinakuwa 15, 20. Hizo ni za kwake ambazo ataendelea kuzifanyia kazi siku zote. Ila sasa kutokana na teknolojia ilivyokuwa na nini, kuna issue ya kutape materials. Kwa mfano mimi I have my comedy special inaitwa Sema Tu Sijatulia. Una shoot, unafanya production, inakuwa kama movie, ndio zile ambazo unaziona Netflix and all that. So when you take that and you put it on Netflix au YouTube, watu wanakuwa wengi sasa wameiona kwa wingi, inakulazimu usirudia tena yale material. Lakini hakuna comedian ambaye unasema eti ana joke anaandika alafu kila siku anaandika joke mpya. Huo ni uongo. Sema tu ni ushauri kwa comedians. When you put something on the internet, ukishaiweka kwenye internet, ingekuwa vizuri usirudie, au kama unairudia uiongezee vitu. Yani tatizo la internet ni hilo, linatupa urahisi wa watu kutufahamu, lakini you have to stay fresh. Inarudisha pale kwenye skills. Joke Comedy Club, write more jokes, au sio? Ili sio unarudia. Yes.
Sawa. Kuna jambo pia ambalo natamani tulizungumzie. Makomedian wamekufa sana, na watu katika vitu ambavyo wanatamani kujua ni situation ambayo comedian alisha kupata, alikutana nayo Siku ambayo alikufa. Kusema kufa nadhani tunaelewana. Wewe ulishawahi kufa? Ulivyokufa ilikuwaje? Yaani tunatamani kujua ile situation.
Akufa yani nani tunasema macomedians tunabatizwa kwa moto. Yani lazima uende uchezee, uumie, urudi, watu wasicheke, ukae ujiulize kwa nini hakucheka. That is how we grow. Hamna mtu ambaye who just gets on stage and they're funny. Yani hiyo si. Mimi mwenyewe nimeshawahi kufa. Na sasa issue tu ni ninakufa tu mara nyingi, hata leo hapo naweza kukuta ninaenda kufa, lakini sasa nafia wapi? Hilo nalo ni tatizo. Nafia Comedy Club. Umeona sasa? Najitahidi nisifie kwenye main show, ingawa pia kwenye main show unaenda na unakufa. Yani maisha ndo yako hivyo. Yani huwezi ukawaweza watu siku zote. But chances za kufa zinapungua kadri unavyojua artwork yako. Of course na mimi nikifa inakuwa kidogo tofauti na comedian mpya akifa. Mimi nina vipimo vyangu, leo nimekufa. Lakini sio kwamba hawatacheka, ila hawajacheka kwa level ambayo, lakini pia inaweza katokea. Mimi nishawahi kwenda mahali nilikufa bro, yani ilikuwa ni kimya kabisa. Yani kulikuwa na carpet chini, ila ilikuwa ikianguka shilingi 200 unaisikia. Yani it was that quiet and it was very awkward. But kutokana na hiyo ndo niko hapa nilipo. So yeah, msiogope kufa jamani. Unatakiwa ufe ili uzaliwe upya.
Sawa, kwa tunamalizia na kitu chetu inaitwa kipi ni kipi. Tunakuwa na maneno mawili ya Kiswahili ambayo unakuwa unatupa tofauti yake. Hivi tofauti kati ya vichekesho na vituko ni nini?
Vichekesho na vituko. Kwa kweli labda ni define kwa mimi ambavyo ningeyatumia hayo maneno. Vichekesho ni art. It's an art. Ni kazi ya sanaa. Na let's just say labda anayetaka kufanya hivyo kweli ni msanii, where unatumia ucheshi au unatumia jokes kuongea hisia na mawazo yako. Mwanangu mimi kwa kweli siwapendi wanawake weupe. Sijui, I don't know, something like that. Kwenye comedy inaruhusiwa, umenielewa sijui. So hivyo ni vichekesho where you look at the world and then unatengeneza ucheshi, yani unatumia kichekesho au sanaa ya ucheshi kama njia ya kuongea kuhusiana na jamii ulioko au feelings zako, whatever it is. So vichekesho would be something ambayo mtu amekaa chini akakitengeneza, kama vile ambavyo atakaa chini labda nikimbishi akaandika nyimbo, umenielewa sijui. Ndio hivyo hivyo ambavyo Deo au nani ambaye ni msanii sasa anaandika kichekesho. Lakini vituko I wouldn't nichukulie kwamba ni vitu ambavyo navyo vinachekesha, lakini mostly havikupangwa, coincidental things, you understand. Riffing about, yani ulikuwa tu na washikaji au mtu kadondoka. Mara nyingi vinakuwa ni slapstick. Slapstick ndio ile mtu akaa ametoa kiti kaanguka, ni vituko ndio vinakuwa hivyo. Yani it's more vyote vinachekesha, lakini vichekesho viko more sophisticated kwa sababu unajua kabisa naongea hii joke imetarget hiki na hivyo ndo ambavyo mimi ningetumia haya maneno. Yes.
Sawa, nashukuru sana.
Asante sana bro.
Bwana, mimi naitwa Mbunda BM, nyuma ya kamera alikuwepo Chief Bwela. Mpaka kwa tijaa out.